Dakta mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuzidi kutegea na kutazama runinga ya Channel 1. Na kwa sasa tunazamia sehemu yetu ya pili. Tuna hapa tunafahamika kama ni makala ya Tamrini, ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala ya kina mama na uongozi. Studioni ninaye Juliah Chege, ni mwanasiasa na pia ananiambia kwamba ni mtaalamu wa masuala ya kisheria na uongozi. Karibu sana Juliah kwenye studio zetu za KBC.
Asante sana Gladys.
Asante sana kwa kukubali mwaliko.
Asante.
Na moja kwa moja tukizamia mada hii kuhusiana na wanawake na uongozi, tunaanza tu kwamba swala la theluthi tatu bado ni changamoto. Ni kwa nini hatuna nafasi ya wanawake wengi ambao walioko kwenye uongozi kufikia sasa, tangia tu mwaka 2020, mwaka 2010 tangu ugatuzi ulipowadia, nafasi za wanawake ndio zimeongezeka, lakini kwa nini imekuwa changamoto kufikia ile thuluthi tatu?
Kwanza ni salimie mtazamaji wakati huu niwaambie kwa majina naitwa Juliah Chege na nimetoka eneo la ubunge wa Kangema, Murang'a County. Kuhusu two-third gender rule, kuna changamoto kadhaa ambazo zinakumba wamama. Ya kwanza ni changamoto yenye wenye wanamiliki vyama vya kisiasa ambao ndio viongozi wa kisiasa. Wao ni kwamba hawakuangi wanataka ama wataki wamama wakue kwa hiyo kwa two-third gender. Sababu ingekuwa wanataka wao wenyewe ndio tu wako na hiyo uwezo na nguvu ya kutia kisheria iwe wamama watakuwa kwa ubunge ama senate ama mahali pengine popote. Sasa sababu hatuna hiyo uhusiano mwema na hawataki, hiyo ndio shida moja. Ya pili ni kuwa wamama pia wao wengi wao wajitokelezangi. Kwa hivyo saa zingine unaona tutakuwa na kitu inaitwa nomination, sababu wamama hawajitokelezi kwa kisiasa sababu ya shida zile wanakubana nazo, na ni mingi sana. Ya kwanza ni shida ya kudharauliwa. Wamama wanadharauliwa, wanaonekana kazi yao ni jikoni, wanaonekana kazi yao si ya kisiasa. Kwa hivyo kuna hizo changamoto ambazo zinawakumba na ndio unaona two-third haijakuwa na sioni kama itatimiza hivi karibuni, kama viongozi kwa mfano rais akiwa ni mtu ambaye anataka two-third iendelee, then itakuwa ni rahisi.
Juliah, unapozungumzia changamoto zinazojitokeza kwamba ndio pengine hakuna nafasi ama idadi kubwa ya kina mama katika uongozi, unasema kwamba wanaomiliki vyama ama viongozi kwenye chama hawahusishi wanawake sana, na kando na hivyo kuna kule kudharauliwa kwa mwanamke katika jamii, pengine nafasi yako ni jikoni kama unavyosema na sio kiongozi. Pengine kwa mtazamo wako, unafahamu kwamba wewe ni mojawapo ya watakaokuwa wanatafuta kuwania nyadhifa fulani hapa nchini mwaka 2022. Tutazungumzia hao baadaye, lakini changamoto kama hizo zinafaa pengine kutatuliwa vipi?
Ya kwanza ni kwa mfano wakati huu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, ningemwomba aweke sheria ambaye ama apitishe sheria ambaye itasaidia wamama kuwa wanawania viti vya ubunge, MCA za kisiasa that is. Na hiyo changamoto haiwezi ikatatuliwa na mtu mwingine. Nataka nikwambie hii Gladys, sababu mimi nasomea kitu tunaita leadership na governance, na ile kitu najua ya kwamba hiyo haiwezi ikawezekana kama mkubwa wetu hataki. Na ndio wakubwa wa vyama kama ODM, sahii tuko na UDA, tuko na Jubilee na vingine ambavyo viko. Unaona wale ambao wanamiliki hizi vyama ni wazee ama ni wababa, na kwa hivyo wao waiti wa mama wakianza hizi vyama wanakuja wanakuwa wanachukua secretary, treasurer na mkubwa wao, lakini hawaweki wamama hapo. Na ningetaka kuwahimiza ya kwamba even Registrar of Political Parties ameweza kuambia watu ni vizuri wamama wakuwe pale, lakini wenye vyama bado wanasema tutakuwa pale, lakini hawakui pale. Na wakati wanawaita.
Hapo mbeleni walikuwa wanaita wale watu ambao ni wa karibu sana. Kwa hivyo wamama ambao hawako karibu sana na hao wenye vyama then hawapati hii nafasi ambaye wanaweza wakauania viti vya kisiasa.
Kwa hivyo hakuna usawa na uhalali katika pengine kupeana hata vile viti vya uteuzi.
Vile viti vya uteuzi kawaida kwa nchi yetu hazikuangi sawa na wamama wapewi nafasi, na tuliona vizuri sana mwaka uliopita vile tuliona wengine wamekuwa nominated, walikuwa marafiki wa wabunge wengine, vitu kama hivyo, na hiyo si mzuri sababu kidemokrasia hatuenezi demokrasia ya nchi yetu. Inaonekana ni kama kuna vile watu wanaojuana, na hiyo ni kitu ambayo haiwezi ikaleta nidhamu kwa Wakenya. Yes.
Tukiangalia wanawake walioko katika nyadhifa za uongozi kwa sasa, unaposema kuna mapendeleo katika uteuzi, unapata kwamba kumekuwa na yale malalamishi kwamba pengine baadhi ya wanawake walioteuliwa katika nyadhifa fulani hawatekelezi matakwa yao kwenye bunge, mabunge ya kaunti na pia bunge la kitaifa na hata Senate. Unapata kwamba wanaarifiwa kwamba kazi yao ni wanasema kucatwalk.
Unajua Gladys, hiyo ni kitu ambaye inakera wamama sana, hasa wale wanataka viti ama wanataka kuwania hizi viti vya ubunge, sababu hiyo ni dhulma. Mbona useme mwanamke ambaye ameenda shule kuu, amesoma, ni mtu ako na kazi, then wewe ukimwangalia kama wewe ni mbaba unasema huyu anafaa jikoni. Hiyo ya kwanza ni kitu ambayo hatuwezi tukakubaliana naye kama wamama. So kuna vitu ambazo changamoto mingi sana, hiyo ni moja yake. Ya pili ni vile unaona watu hata wazee wakiona mwanamke kuliko akuone kama kiongozi, anakuona kama kitu ingine. Anaona ile skati umeovalia, nguo umeovalia, hakuoni kitu ingine. Na ndio maana mimi nasemanga wakati mwingi, naambianga watu hata hao viongozi, wacha kuangalia wanawake kama mwanamke, muangalie kutoka shingo kwenda hapa juu, ni nini mnaweza mkaasiliana na wao. Na nataka kuambia wenye vyama na viongozi wetu wapatie wamama wakati waweze kuwania hizi viti na wapewe hata ulinzi, sababu kitu ingine nayo inakuba wamama ni ulinzi, security. Unaona ukienda huko mashinani lazima ukue ukiangalia security yako uko either security ya huko ya nyumbani ama ya county government, na hiyo pia inakuanga ni changamoto sababu haikuji bure. Sasa na wamama wakati mwingi hawana hiyo pesa. Kwa hivyo unaona changamoto ya tatu naye ni kutokuwa na pesa za kisiasa, sababu wazee watakuja ama wababa watakuja na pesa mingi wadanganye watu. Shida ya nne ile tunakubwa nayo tukiwa huko nje ni wazee wamezoea kudanganya watoto wetu vijana, wanawapea pesa, wanawatumia vibaya, wanatumika kama kupigana na vitu kama hizo. Wamama, kama mama utaweza kufanya kitu kama hiyo, huwezi ukachukua watoto hata kama si wako, hata kama si walika yako, huwezi ukamchukua umtumie umwambie aende afanye vurugu mahali. Lakini wazee bila kufikiria anamwambia enda upige Gladys pale, na Gladys nakwambia utapigwa mawe. So hiyo vitu ni mambo ambayo tunafaa kuiangalia na najua tukiangalia tutaweza kuendelea mbele nchi yetu.
Katika kuangalia kwenu kuhusiana na mzozo unaopengine sababishwa na watu ambao wanawapinga kisiasa, ndiyo nafasi ya mwanamke kwa ukinapoanza kidogo kutokana na zile taasubi za kiume na maswala kama hayo, changamoto kama hizo ambazo unapata kwamba mwaniaji mwenza anawatumia vijana katika eneo lako, pengine kupiga wafuasi wako ama pengine kusambaza hata maneno ambayo si ukweli kuhusiana na nia yako pengine ya kuwania kiti fulani kama mwanamke katika eneo la Kangema. Na nafahamu kwamba una pia makundi ya kina mama ambao pia ni wabunge na pia wengine wanaopania kuwania nyadhifa za uongozi. Changamoto kama hizo mnapanga kuzitatua vipi?
Ya kwanza ni masomo. Ni vizuri kuelimisha wale watu unaenda kuomba kura kwao, na ile kazi mingi tuko nayo kama ama mimi niko nayo ni ya kuelimisha watu na kuambia hapa hatufai kufanya namna hii, hatufai kwenda namna hii. Unajua kama wakati huu unaona utaona makaratasi mingi imeandikwa mimi nataka kiti ya fulani, nataka kiti fulani, lakini kisheria bado hatujafika hapo.
Mpaka bunge iwe imevujwa ndio tunafaa pale umeandika, na watu wengi huwa hawajui na wanatumia hiyo kuendelea na kustua wale wengine na vitu kama hizo. Na unaona wale watu wanafanya hiyo kazi, si ule mtu anagombea kiti yoyote, anatumia vijana na wasichana, naambia chukua hii posta weka huko. Hata ukitaka kumtafuta, hata koti yetu ikitaka kumtafuta hawezi akapelekwa mahali, sababu itasemekana sio yeye, ni mtu mwingine. Kwa hivyo ya kwanza ni masomo na kuelimisha watu, hiyo civic education tunafanya every day, every day. Na wakati kama huu tuko na shida mingi sana katika eneo la ubunge la Kangema na pia Central Kenya, sababu vijana wamekataa kuchukua kura. Hawataki kuchukua kura, na unasikia hao ndio wanaenda pale wanakuwa na mizozo, wanakuwa na vurugu na vitu kama hizo, na hawana kura. Sasa mimi ninawauliza, mnapigania nini? Na kama una kura, na wewe hiyo kura ndio inaweza ikakufanya uweze kwenda kupeleka ama kuchagua ule mtu unataka. Utafanya namna gani? Ni kama kusema unaenda kwa shamba na huna jembe, hauna panga, unaenda tu kusimama hapo. Huwezi ukalima na mikono yako, lazima ukuwe na zile nyadhifa za kufanya kazi. Kwa hivyo kuna changamoto mingi sana, na wengine pia hawaambii vijana vile wanafaa kufanya. Hawaambii ukipiga mtu unaweza enda jela, na wakipigana ukienda jela hawakutoi, unakaa huko. Kwa hivyo hizo ni changamoto mingi sana tunakubana nazo, but na niko na matumaini ati tutaweza kubadilisha, sababu tunaendelea tukiongea na muda huko. Next year mwezi wa 8, hiyo ni muda mwingi sana tunaweza tukaweza kufanya kazi.
Tuzungumzie taswira ya kubadilisha uongozi na jinsi ambavyo pengine serikali inavyomudiwa. Tuseme masuala ya kumwezesha mwanamke katika jamii. Kuna faida gani ya kuwa na mwanamke katika nyadhifa za uongozi?
Uongozi wa mama ni kitu hatuwezi itupilia mbali kwa hii nchi, sababu mwanamke ya kwanza yeye ndiye anapata watoto. Hatungekuwa hapa kama hakuna mwanamke. Wanawake ndio wanaleta kizazi huku duniani. Ya pili, mwanamke ni mtu ambaye ako na utulivu wake, na hata akipatiwa kazi mahali hawezi hata akachukua mali ya hiyo kampuni ama mahali aliyoko yote. At least anafikiria kesho kutakuwa namna gani. Hata kama sisemi ati wanawake wengine watumii mali ya umma vibaya, tumewaona wengine wametumia, lakini wengi wao hawatumii mali ya umma vibaya, sababu wanaona kesho, wanaangalia kila mtu, jamii. Mwanamke atajali kama ni mambo ya health, ataangalia hiyo maneno, kama ni maneno ya elimu ataangalia, na atakuwa na hiyo kitu itakuwa ndani yake, sababu yeye ni mzazi na wale watu wanaongoza, kuna wale wako wazazi, na anafikiria watu kama ama constituencies kama watoto, anawaangalia, anaona nikikula hii, nikimaliza hii, watoto wangu wataishi namna gani. Kwa hivyo ni muhimu tukue na uongozi wa mama, na hatuwezi tukawatupilia mbali, sababu wamama katika hii nchi yetu wako 52%. Kwa hivyo tuko wengi sana, na kwa hivyo tukiwekwa nje then hiyo si udemokrasia, Gladys.
Naam, tusonge mbele Juliah, na tuzungumzie pengine ajenda yako ya kuwania kiti cha ubunge pale Kangema. Msukumo wako hasa pengine ni upi, na nikuulize tu kwamba ni kipi haswa unapania kuleta mabadiliko gani katika eneo hilo?
Ya kwanza ni elimu, na elimu katika eneo la kati, that is Central Kenya, iko na shida mingi sana, sababu watoto wanafanya mitihani na wanapita vizuri sana, na mtoto akiitwa shule tuseme kama Murang'a High, nikitaka kutumia hapo bila kuwatangaza manini ama Jiris, unaona huyo mtoto sababu mzazi hana kitu, hataweza kwenda kumpeleka huko, anampeleka shule ambaye atakuwa akitembea kila siku. Na unajua ukipeleka mtoto shule ya day school si ati ni mbaya na hata perform, anaweza, lakini asipotembea atasema tu mamake ndiye anapikaga vizuri, na kwa hivyo hatakuwa na hiyo exposure. Kwa hivyo ya kwanza ni elimu. Elimu ni ya muhimu, na pesa ya CDF peke yake haiwezi ikasaidia elimu yote na watoto wote wasome, lakini unaweza chukua professionals kama vile tunashikiliana na wao watu wa Kangema na other stakeholders, tufanye kazi na wao, ndio at least kama unaweza chukua watoto watano Gladys na mwingine wawili. Hiyo ya pili.
Ni health na ama uzima wa mwili, na tuko na hii bill ambayo inaendelea ya cancer bill. Hakuna nyumba ama boma katika Kenya hii yetu ambaye haijashikwa na hiyo ugonjwa wa saratani. Na ukishikwa na ugonjwa wa saratani kama una pesa, then wewe tunasema unaenda. Lakini nikiwa mbunge wa Kangema nitahakikisha tumelegislate ama nimepeleka hiyo mswada kwa bunge na ipitishwe, ndio at least watu wetu hiyo ugonjwa serikali iwe imeuchukua. Ya tatu ni economic empowerment. Economic empowerment tunapanda mimea ambaye tunaita dry land arrowroot, tutafanya value addition na tuweze kusaidia watu wetu ndio wapate kitu ya kufanya. Ukiangalia katika eneo la kati utaona watu wengi wako kwa drugs and substance abuse na ni sababu hawana kitu ya kufanya. Kwa hivyo ni mengi naweza fanya, of course nitashirikiana na national government na wale watakuwa kwa viti vya county na the county government ndio tuweze kutimiza mambo ile tutakuwa tumeahidi watu katika mwaka unaokuja.
Naam, asante sana Juliah kwa kauli hizo. Mtazamaji wapo ndo basi mwanzo unajiunga nasi, unatazama Tamrini. Studioni tunaye Juliah Chege ambaye ni kiongozi na ni mwanasiasa hapa nchini, akizamia masala mawili matatu kuhusiana na nyadhifa za uongozi na nafasi ya mwanamke katika jamii. Tunazungumzia ni jinsi ambavyo mwanamke anaweza kushirikishwa katika nyadhifa za uongozi. Tutabadilisha vipi taswira kwamba mwanamke pale jamii taasubi za kiume kwamba ni mwanamume peke yake anayeweza kuwa kiongozi? Kwa nini mwanamke pia apatiwe nyadhifa hizo, na pia ataweza kubadilisha vipi nafasi za uongozi ama jinsi ambavyo taifa linavyotawaliwa? Basi Juliah, tugeukie swala jingine ambalo limekuwa donda sugu tu katika siku kadhaa zilizopita, swala la vita ama kupigwa kwa kina mama, wanasema gender based violence. Ni vipi ambavyo kufikia sasa ni tumeshuhudia visa viwili vitatu, sauti ya kina mama hatuzisikii kwenye hizi dhulma za kijinsia. Mko wapi? Kwa nini hamsikiki?
Oh, ya kwanza singesema ati hatusikiki sababu leo hii nimekuwa Kenya School of Government na tumekuwa tukijadiliana mambo ya gender based violence na nimeacha wanawake wengi hapo ambao wako na vyeo kwa serikali, including CS wetu na PS wako hapo, lakini hiyo ni swala ambayo unajua mambo ya gender based violence na especially ikiwa ni ya mwanamke kunajisiwa si kitu ambaye unaona inaweza enda ikisemwa huko nje. Ni kitu ambayo ni asili, ni kitu ambayo inaleta aibu, na kwa hivyo tunaomba ndugu zetu, hiyo sio tabia mzuri na ni vizuri tuache hiyo tabia, sababu hata rais wetu ako committed sana. By the time tunakuwa 2022 anataka kuona kabisa hiyo mambo ya gender based violence haiko katika nchi yetu. Kwa hivyo wanawake wako ni vile tu labda hawajaenda kwa media, hawajaongea, lakini nakwambia mambo ya boardroom ama mikutano tuko hapo sana na tunaangalia vile tutaweza kukubana na hiyo maneno. Na unajua mwanamke hataenda kupiga kelele huko nje, kwanza wanapanga. Ni kama vile tu hata kwako nyumbani unapanga nini utapikia watu, unapanga, unanunua, unaweka hapo, unatayarisha, kisha unapika, alafu unapatia, unapakulia watu. Ni vile vile tu ndivyo tunafanya mambo ya kisiasa, mambo ya gender based violence. Tunaangalia tuone kutoka enzi tumekuwa na hii shida. So tutafanya namna gani? Ni nini itafanyika ambaye ni tofauti kuliko ile ilikuanga na tuweze kukubana na hiyo shida. Kwa hivyo wamama wako ni vile tu najua ni kupanga tu wanapanga, na najua hivi tu karibuni utaona mambo mengi sana ambayo itakuwa imekuwa legislated ndio hiyo jambo iishe katika nchi yetu.
Naam, tukiendelea hapo kwa kutungwa kwa sheria, ndio wito umetolewa kwa sheria kutungwa ili pengine kukimu kwa kiasi fulani ama pia lile swala la dhuluma za kijinsia, kubakwa na hata kupigwa kwa kina mama na pia kina baba, manake kupigwa ni hakuchagui jinsia.
Nini akujaguya.
Kwa mtazamo wako, unaona pengine swala hilo litasaidia kutatua swala la dhuluma za kijinsia katika jamii mbalimbali hapa nchini?
Hiyo itasaidia sana sababu kwa wakati huu wale ambao wanakumbwa na hiyo shida ni wanawake.
Kesho yake hatuwezi tukajua kama ni wanaume ambao watakuwa na hiyo shida. Kwa hivyo ni vizuri hii sheria ikiwekwa, sababu itasaidia Wakenya wote. Kwa sasa hata tunasema tunaitisha hii two-third gender, two-third. Kwa sasa ni wanawake ambao wanadhulumiwa, ni wao hawakui kwa hizo vyeo. Na ndio nataka kuambia wanaume ama wababa wale wako kwa kisiasa na wale wako kwa sheria, kesho yake hatuwezi tukajua kama wao ndio watakuwa hiyo side ingine na sisi tuko hii side, ndio tunaambia tuwafanye vile wanatufanya. Kwa hivyo tungetaka hii sheria iwekwe, ikuwe ya kila Mkenya na sisi wote tuwe sawa.
Naam, asante. Pengine tukifunga tu Juliah, kwa sababu ya muda, nikupe tu wakati utoe pengine kauli zako za mwisho kuhusiana na taasubi za kiume, kuhusiana na uongozi ama mwanamke kupewa nyadhifa ama nafasi ya kuongoza, na pia uzungumze na wananchi pale nje kuhusiana na swala ambalo tumekamilisha tu sasa hivi kuhusiana na dhuluma za kijinsia, manake zinazidi kuongezeka. Kauli zako ni zipi?
Ya kwanza ni watu waangalie sheria. Sheria ni muhimu kufuatwa sababu hatuwezi tukapigananga kila wakati. Ya pili ni kuambia wanaume wetu waangalie akina dada, wasiwaweke kwa mbali sana wakati wanataka vyeo ama wanataka kuwa kwa uongozi, lakini wakati wanataka kupikiwa ama wanataka kufurua manguo, wanataka wamama wafanyie hiyo. Na ningetaka kuambia wamama pia wajitokelezee, sababu huwezi ukachukuliwa ukiwa kwa nyumba yako. Lazima ujitokelezee na ukuje useme unataka kiti fulani na uingie katikati katika hiyo njia na ufuate ile inafuatwa. Ya tatu ni kuambia pia wanahabari pia wapee wamama nafasi, na kama vile umenipatia nafasi, ninashukuru Mungu, asante sana, sababu wamama wakiwa na huko nje hawataweza kuonekana. So ni vizuri wamama pia wakiitwa, kama hapa mtu anakuja ndio unaweza kusema kitu. Ya mwisho ni tuangalie mwaka unaokuja. Ningetaka kuambia viongozi wetu ambao wanawania kiti ya urais, hata sisi wamama tumetosha, watupatie nafasi tukue tunawadeputize na tukue hapo, sababu wakikosa kufanya hiyo then tutaona pia waangalie maneno na wamama wakiwa pale, kama ni vita inaendelea, mama atasema tusiende kwa vita. So wito yangu ni tuwe na amani, tunaelekea mwaka wa siasa, tuwe na amani na wamama wawe ndio wanaeneza amani zaidi, na najua tutaweza kufaulu.
Pengine swali la mwisho kabisa, Juliah, wewe nafahamu kwamba pengine unaelewa masuala ya kisiasa, lakini mimi kama mwanamke mwenzako niko pale nje, pengine ndio mwanzo najitosa kwenye masuala ya kisiasa.
Yes.
Kuna hili swala la kujiainisha na chama fulani katika kuchagua naenda kwenye chama fulani na sio chama kingine, vigezo vipi vitumiwe? Mwanamke pengine anayetaka kuwania nyadhifa ya uongozi angalie nini katika kuamua pengine nitawania tiketi uchaguzi huu kwa tiketi ya chama hii?
Kwa kila jambo lazima uwe na mtu ambaye unaangalia kama your mentor ama ule mtu anakuelekeza njia. So ni vizuri kama mama, ni vizuri kuwa na watu ambao watakusaidia kufikiria na kuona, sababu amekuwa hapo mbeleni. So ningewaambia kwa sasa sisi wote mwaka unaokuja 2022 tutakuwa kwa vyama. Hiyo that is for sure, tutakuwa kwa vyama.
Naam.
So kwa ile kitu ningeambia wale wanaanza kama mimi, kwa sasa huwezi ukasema tunaelekea huu mrengo ama tunaelekea huu mrengo mwingine, sababu huwezi ukajua vile kunaendelea. So mimi ningetaka bunge ikivunjwa ndio watu waingie kwa vyama, waingie kule ile mrengo mtu anataka, but kwa sasa bado tuko na muda wa kufikiria na kuangalia vile iko. Na kuna wengine hapo wanasema ati usikize ground. Ni vizuri pia usikize watu wako wanasema namna gani. Na unaweza ukauliza unataka tuelekee katika chama gani ama mnataka tufanye namna gani, na watu ndio wanakuambia. Sababu ni vibaya sana ukiwa watu wanataka kukuchagua alafu wakwambie unajua uko kwa chama ile sisi hatutaki. Kwa hivyo ni vizuri wamama pia unakaa ukiangalia, na hii mambo ya kutapatapa, uko hapa uko pale uko pale, ni vizuri pia uwe na msimamo, isemekane wewe uko hapa ama hapa. Sitaki kutaja vyama sababu nimekuambia for sure tutakuwa kwa vyama next year.
Pengine mwisho kabisa, na hili jibu nataka unipatie kwa pengine sekunde 30.
Yes. Yes.
Hatua ya hivi majuzi ya Gavana Anne Waiguru kuhamia katika chama cha UDA, amepata ama amenoa?
Hiyo ni maoni yake. Kwa hivyo na tuko na demokrasia, mtu anaenda mahali anataka, kwa hivyo hawezi akaamua amefanya vibaya ama amefanya makosa.
Lakini mwasema siasa ni kujipanga.
Siasa ni kujipanga ndio, lakini pia hatutaki kusema amefanya vibaya ama amefanya makosa. Kwangu mimi kama mwanamke, mimi nafurahia kwa hapo, sababu najua anaweza kuwa deputy president kama mwanamke, nikiangalia hivyo. So sitaki kusema amefanya makosa ama amefanya vizuri.
Asante mtazamaji, umemsikia hapo, anafahamika kama Juliah Chege, mwanasiasa na kiongozi wa masuala ya kisheria hapa nchini. Tumekuwa tukimshirikisha tukizungumzia masuala ya uongozi wa kina mama na masuala ya dhulma za kijinsia hapa nchini. Basi mtazamaji, kwa sababu ya muda, mimi natamatisha mahojiano haya. Naitwa Gladys Mungai. Anwangesha amekuwa mfasiri wetu kwa lugha ya ishara. Tukutane tena panapo majaliwa. Kuwa na siku njema.